Yes, bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Na moja kati ya story ambazo zimechukua taharuki ama zimezua taharuki mtandaoni ni kuhusiana na ndoa iliweza kuvunjika kisa mwanaume ni mfupi. Moja kati ya story ambayo iliweza kutokea maeneo ya Mtoni Mtongani. Kupitia Nyundo TV tuliweza kufanya mahojiano na wahusika kwenye harusi ile, kwa maana kwamba tuliweza kuongea na baba harusi, tuliweza kuongea na baba wa mwanamke ambaye ndiye kiini cha tatizo, kwa maana kwamba yeye ndiye mtu ambaye aliyekataza ndoa ile kufungishwa. Ndoa imeshindikana kufungishwa ama ndoa imeshindikana kisa mwanamume ni mfupi. Kama ulikuwa hujaiona hiyo interview ama kuona hilo tukio, tembelea kunako mitandao ya Nyundo TV. Kwa hakika utaweza kupata chochote kile ambacho tuliweza kukiposti kinachohusiana na hiko kitu. Lakini hatukuwahi kuzungumza na mwalimu yeyote ambaye angeweza kutueleza kidini ili jambo limekaaje. Lakini muda huu tumeweza kumtafuta moja kati ya mashehe ambao naweza nikasema vijana, ni mashehe ambao huwa wananyosha kitu kinapokuwa kimekaa vibaya, wanasema hiki kimekaa vibaya, lakini kitu kinapokuwa kimekaa sahihi hawaachi kuacha maua ya hiko kitu ambacho kimekaa sahihi. Anaitwa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadir, ni mkurugenzi wa Sheikh Sharif, amini kwamba mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, kituo cha dua ambacho kinapatikana maeneo ya Kongowe pale, kinatoa huduma kila siku maeneo ya Kongowe. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unauguswa, unasumbuliwa na matatizo kadha wa kadha, unaweza kwenda kutembelea maeneo ya Kongowe. Ukifika tu Kongowe ukisema naomba nielekezeni kituo cha Sheikh Sharif kipo wapi, unaweza kuonyeshwa ni Kongowe kwa Mkorea. Ukishindwa zaidi, tutafute Nyundo TV, tutafute Power Media, bwana tuambie tuna shida ya kufika kwenye kituo cha Sheikh Sharifu Firdausi, tutaweza kukufikisha kama sio kukupa namba zake. Tunazungumza na Sheikh Sharifu atuambie kwa kile ambacho kimetokea, ndoa imeshindikana kisa mwanamume ni mfupi. Sheikh Sharifu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa hakika wewe ni miongoni mwa watu ambao wameona kile ambacho kimezua taharuki mitandaoni, ndoa imeshindikana kisa mwanamume ni mfupi. Tuanzie hapa, ni kweli uliona ama haujaona?
Nimeona na nimesikitishwa sana dhidi ya swala hili, manake ni swala la ubaguzi, na sisi dini ya Uislamu imetukataza masala mazima ya kitu kinachoitwa taasub, yani ubaguzi, kubaguana, ima ni kwa rangi zetu, ni kwa kubaguana, ni kwa makabila yetu, ni kwa urefu, ni kwa ufupi. Hili ni katika swala ambalo katika dini ya Kiislamu limekatazwa na si katika mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nilisikitishwa na tukio hili na nimepanga kwamba watu hawa ikiwa wamefanya hili niweze kuwafata, niweze kuwanasihi kwamba hata mtu mfupi na yeye ni mtu. Mtu mfupi, nataka niulize, kwani mtu mfupi ana haki ya kuoa? Ana haki ya kuolewa? Vipi binti muolewaji karidhika naye? Kwa sababu katika kuoa Allahu subhanahu wa subhana ameshatwambia kwamba tuchague, fankihu ma taba lakum minan nisai, chagua kile kizuri ambacho unakihitajia kwa mwanamke. Sasa hata pia mwanamke ana haki ya kutafuta, na ile kauli ambayo inasema wafupi waolewe na wafupi wenzao na warefu waolewe na warefu wenzao, haijakaa sawa, kwa sababu kuna warefu ugonjwa wao ni anatafuta mbegu ndefu ili mradi iweze kupatikana ndefu. Maanake mfupi kwa mfupi itakuwa plus nini hapo, kitakwenda kupatikana kiumbe hapo, kwamba ni vizuri hasa kuchagua na hasa katika ndoa kuridhiana. Sasa ikiwa huyu ana vigezo vyote vya kuoa, dini anayo, akhlaki zake, tabia zake ziko mzuri, wewe baba unakuja kuweka kizuizi, na kama umeweka kizuizi hujarudisha mahali, wewe mzee rudisha mahali hiyo. Inawezekana tayari ndio ushakataa kumuozesha kwa sababu ya ufupi. Tunasema kwanza umembagua. Si katika mila na desturi yetu sisi Waislamu Si katika malezi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye sisi ni kiigizo, sisi twamuiga Mtume, ni kiigizo chetu. Sasa haya mafundisho si mazuri. Kwa kama pesa umeichukua ya mahali bado uko nayo, uirudishe. Uirudishe, na hiki ulichokifanya ni udhalili. Umemdhalilisha huyu kijana mfupi, amejiona kwamba yeye sasa hana thamani, kwamba yani amejiona mpweke, amejiona mnyonge. Hakika ni katika dhulma uliomdhulumu. Na hii ndoa maadamu wamekubaliana, sisi ni watu wa dua, na mara nyingi tukisema na Allah, Allah hutusikiliza. Kwa hiyo tutaichukua nafasi ya kuweza kumwomba Allah yule baba arudishe moyo wake, aweze kumridhia huyu kijana mfupi huyo, akaoe, akamuoe, sababu hata watu wafupi pia na wao wana haki ya kuoa watu warefu. Yeah.
Sheikh Sharifu, wewe kwa kuanzia kwenye pale ambapo Mungu amekuumba, niseme hivyo, ama tangu ulivyozaliwa ulishakuona tukio kama hili, mtu amekataliwa kuoa ama mtu amekataliwa kuolewa kisa kimo, kwa maana kwamba kisa mfupi au kisa urefu?
Sijawahi kuona, hasa hili ndio jambo la kwanza. Naona watu wanakataa kuoa, kuolewa au kuoa sehemu nyingine kwa vikwazo vingine vingine mbalimbali. Saa nyingine mtu umeposa mahala fulani, kuna kitu ukaja kukijua au ukaja kukigundua, baada ya kuisha kigundua hicho kitu kikakusababisha kwamba kisheria kwamba usioe, basi kwa sababu unaweza ukaposa sehemu, kumbe yule binti alikuwa na tabia fulani hujazijua. Lakini ili swala hasa la mtu kubaguliwa kwa sababu ni mfupi, sijawahi kukutana nalo, ndo kwanza nakutana nalo. Kwa hiyo nimehuzunishwa na tukio hili. Ndio.
Binafsi nilijaribu ama nilikutana na baba wa mwanamke ambaye ndiye kiini cha tatizo, yeye ambaye amekataa ndoa ile, na nilimuuliza sababu ya msingi ipi ambayo inakupelekea ukatae binti yako siolewe. Anasema nikiruhusu mwanangu aolewe na mwanaume mfupi ataharibu mbegu, kwa maana kwamba nitapata wajukuu wafupi. Ili nimekaaje kwenye dini ile?
Na maneno hayo hakutakiwa kuyasema katika hadharani hivi. Bado anaendelea kumdhalilisha huyu mtu mfupi. Kama ilifikia mahala, kama ilifikia pahala anaposa, umemuona, kwa nini usingelimkatalia wakati anaposa? Kwamba wewe ulikusudia kuja kumdhalilisha. We mzee, we mzee, we tunakuuliza mzee wetu, unakusudia kuwadhalilisha watu wafupi? Ingelikuwa unakusudia kumdhalilisha, mimi naamini kwamba huyu alikusudia kumdhalilisha. Kama hakukusudia kumdhalilisha, ni kwa nini ulikuja akaposwa binti ukatoa majibu ukawapangia mpaka siku ya kuja kuoa, si ndivyo? Ile siku ya ndoa ndo unakuja kumkataa, alafu unakuja kusema shit kwamba atakuja kuharibu mbegu. Hayo maneno bado ya kidhalili.
Lakini ni kweli mtu mfupi anaweza kazaa watoto na mtu mrefu akapata watoto wafupi kweli?
Hamna kitu kama hicho. Mtu mfupi kwanza anaipanga uzazi ni Allah. Anayejua kitazaliwa kitu gani ni Allah. Anayejua atazaliwa mfupi mrefu ni Allah. Inawezekana ikawa mrefu akawa na maana makubwa kuliko mtu mfupi, na mfupi anaweza akawa na maana kuliko mtu mrefu. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Yeah.